Alama moja. Lakini sisi leo klabu ya Simba tunaondoka dhidi ya Mbeya, tunaondoka kifua mbele kama tumepigwa ngumi ya mgongo kwa alama tatu ambayo Elie Mpanzu Kibisawala ameamua kutupa zawadi mashabiki wa klabu ya Simba. Yes. Ukitizama kimfumo Steven Barker mfumo wake anaotumia false number 9 ukiutizama kama vile haukulipi, lakini kimatokeo na kulipa. Hii ni mechi yake ya 9 au ya 12 akianza na false number 9. Maanake Elie Mpanzu Kibisawala anamweka kwenye eneo la juu la mwisho, afu Neo Maema akicheza kama eneo lake kama mchezaji wa nyuma, afu Chama anakuwa alternate kutoka kule kushoto kwenda kulia, kulia kuja kushoto. Maana yake anakuwa hana namba 9 asilia. Kuna Selemani Mwalimu wanaanzia bench, lakini imekuwa ni mwendelezo kwamba wanaompa matokeo sio natural number 9, ni wachezaji ambao wana asili ya winga kama kina Elie Mpanzu Kibisawala. Ukimtizama Kagoma kwenye eneo la midfield akipea na Kante, wao kazi nzuri wanafanya. Ball blocks zinakuwa nyingi, mipira haipiti kwa wakati, haipiti pale katikati, labda upitishe hewani au pembeni, pembezoni mwa uwanja. Libasse Gueye bado ni shule la darasa kwa viungo wengi anaotumia kwenye mguu wa kushoto kwenye maeneo ya wings. Unaona vizuri. Yaani Libasse kuna watu watakiwa wachukue kalamu karatasi waanze kujifunza namna gani ya kuchezea mpira kupitia Libasse Gueye. Anicet Oura anakuwa introduce kwenye mchezo, Chama anakwenda off pitch kwa sababu bado hajaonekana, hajapata total recovery ya mwili wake, inaonekana bado hajawa fit 100%. Steven Barker anaamua kumweka nje ili amintroduce mchezaji ambaye anaweza kukimbia na ku unlock pattern za juu kwenye eneo la defense ambalo kimsingi Mbeya City walikuwa wanaonekana they are good in defense, ni wazuri kwenye kuzuia, ndio maana ilikuwa sio jambo rahisi kupenetrate kirahisi kwenye defensive mark zone ya Mbeya City kutokana na mambo ilivyokuwa very intact, unaelewa. Lakini amintroduce Anicet Oura akiwa na faida tatu au nne. Ya kwanza kukimbia na mpira kwenye eneo la deep line player, maeneo makubwa ya uwanja. La pili ni kuifungua defense ya Mbeya City. La tatu ni kutengeneza nafasi. Ya nne kutengeneza pressure kwa Mbeya City ili walau tupate bao la kuongeza, lakini isivyo bahati pasi ambayo alitoa Clatous Chama kiungo kabla hajatoka kwenda kwa Elie Mpanzu Kibisawala ndio ambaye ametupa ushindi mpaka dakika hii. Elie Mpanzu Kibisawala ana remain kuwa the most assist player wa NBC Premier League so far mpaka dakika hii. Tumepata alama 64 so far mpaka dakika hii, michezo 27, tuko kileleni mbele ya Young Africa ambaye ana alama 63. Yeye anacheza kesho. Zibakia michezo mitatu kubwa kwa wanasimba ni kazi mbili. Kazi ya kwanza kuomba dua tushinde michezo yote. Kazi ya pili kuomba dua Yanga Afrika apoteze mchezo.
Goli pekee la mnyama Simba siku hii ya leo ambalo linampa alama tatu. Maneno yamekuwa ni mengi mtandaoni, wengine wanasema ni offside ya wazi.
Offside ya wazi ni watu ambao hawajui mpira. Offside detector, unaidetect vipi offside? Ni pale ambapo mwili umeingia mwili wote au nusu ya mwili umeingia kwenye eneo la opponent bila uwepo wa mchezaji wa mwisho wa uzuiaji. Umeelewa? Hiyo ndio offside. Na unapo receive ball katika eneo position kama hiyo, manake referee ana detect kama offside. Lakini wakati Clatous Chama ana receive ball, anapokea mpira, anachagua wapi apeleke mpira kupitia inner penetrative pass kia kama aliyofanya Rabiot, Adrien Rabiot kiungo wa France mechi ya jana kwenye World Cup dhidi ya Senegal, ndio pasi aliyopiga Clatous Chama kwenda kwa Elie Mpanzu Kibisawala. Wakati Elie Mpanzu Kibisawala anainua mguu wake kukanyaga guu la mwisho kupokea mpira, alikuwa yuko onside position kwa sababu beki wa mwisho alikuwa mbele ya Mpanzu, Mpanzu alikuwa nyuma yake. Kwa hiyo Mpanzu Kibisawala akaamua na kawa na machaguo mengi wapi apeleke mpira, ndio maana akaopt kumtesa golikipa watu ili amwambie mimi ndio Mpanzu naimbwa Dar es Salaam, nimekuja Mbeya kuwafurahisha wana Simba, mimi ndio Mpanzu. Kwa akampiga chenga ya kwanza, ya pili akascore. Kwa hiyo kimsingi ni bao halali ambalo halina mashaka wala gagaziko wala doubt yoyote kwamba tumeshinda kwa bao moja ambalo Elie Mpanzu Kibisawala ametupa kama mashabiki wake. Kuna kitu ambacho kimeongezeka kwa Elie Mpanzu Kibisawala, watu wanapaswa kujua, anatakiwa wampe credit mwalimu Steven Barker pamoja na Xavi pamoja na Selemani Matola, namna ambavyo wamemtengeneza Elie Mpanzu Kibisawala na kuwa hivi ambavyo alivyo sasa. Kwanza Elie Mpanzu Kibisawala ameongeza vitu kama vitatu au vinne kutoka kwenye benchi la ufundi ambalo linaongozwa Steven Barker, moja ya makocha wazuri. Kwanza speed yake imekuwa ni kubwa zaidi ya fast jet anapokimbia na mpira. Lakini tatu, confidence ya Mpanzu imeongezeka. Lakini tatu ni namna ambavyo anatengeneza nafasi, chance creation. Lakini tano, namna ambavyo anaweza uwezo wake mkubwa wa kuscore magoli mazingira. Lakini tatu ni approach tofauti na mazingira tofauti ya benchi ya ufundi ambayo amekutana nao hivi leo sina Steven Barker. Wachezaji wengi duniani wakibadilisha mazingira ya jiografia huwa wanaathirika. Ni wachache sana ambao wanafanya ile quick adaptation ya mazingira. Lakini pia approach ya mwalimu na mifumo yake kwa Innossy Liomba kwake imeonekana kwake ni shida sana, kwa sababu Innossy Liomba ni outstanding Final center strike finisher. Unaelewa vizuri? Ni mchezaji ambaye anapenda kupangwa kwenye eneo la juu la ushambuliaji kwa pattern ya 4-2-3-1, maana yake eneo la mwisho la ushambuliaji anabakia mmoja. Lakini Steven Barker, mmoja ya washambuliaji ya makocha bora ambayo tunao, wanamwattempt Enos Liomba kama winga muongo, false left winger au false right winger au namba 10 ambaye ni muongo anatokea kwenye eneo la katikati, lakini kiuasilia Enos Liomba namba 9. Kwa hiyo mfumo ambao unampa option nyingi za kucheza na kumpa comfortability kubwa ni mfumo wa 4-2-3-1, ni mfumo wa 4-2-3-1. Maana yake outstanding player, mshambuliaji wa mwisho anatakiwa abaki yeye awe ni receiving the ball na achague wapi pa kupeleka mpira, apeleke far post au near post. Hiyo ndio kazi ya Enos Liomba, lakini mwalimu mfumo anaotumia ndio ambao unampa shida Enos Liomba, lakini akiukopi mfumo wa Steve Barker, sijawahi kuona mshambuliaji kama yeye hapa Tanzania.
Bana, mimi na maswali mawili tu kwa haraka ya mwisho. Nataka uchambue kwa nini goli la Elie Mpanzu ambalo ndio goli pekee la Simba kwenye comment huku kwamba ni offside na kuna wengine sio offside. Ni kwa nini? Sasa hapo una kama mchambuzi.
Wajua watu wajifunze maana ya offside na onside. Wakati Clatous Kleta Chota Chama ana receive the ball, kabla hajafanya maamuzi ya mwisho, final decision ya kupiga mpira wa mwisho kwenda kwa Elie Mpanzu Kibisawala.
Umesema? Unarudia?
Nimekwambia wakati Clatous Chota Chama, kiungo wa kimataifa wa Zambia ambaye kwa sasa hakuna kiungo kama yeye Tanzania kwenye eneo la midfield, attacking midfield, ana receive mpira, receiving ball. Angalia mstari wa mwisho wa beki wao wa mwisho alikuwa wapi, na Elie Mpanzu Kibisawala kabla hajainua mguu wake kwenda kwenye eneo la 14 zone ametokea wapi? Hapo ndipo offside inakwenda kutazama. Kwa wakati anakwenda kukanyaga kanyago la mwisho la kureceive mpira alikuwa kwenye onside position, sio offside position. Akapata mpira akaangalia huyu golikipa amekuja, basi ndio niwape furaha wana Mbeya na wana Simba wa hapa jana za juu kusini. Akamchambua golikipa, akampeleka Mayero Makande, akampeleka akachagua sehemu ya kupeleka mpira, akafunga bonge moja ya goli ambayo to me ni world class, World Cup class material goal.
Sawa, swali langu la mwisho tumwongelee Elie Mpanzu Kibisawala ambaye mwanzoni mwa msimu kulikuwa na tetesi nyingi, maneno yalikuwa mengi, lakini naona kuna mabadiliko makubwa sana kwa Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu Kibisawala ukimweka pale Barcelona anacheza, anaanza kabisa, yaani huku kulia anacheza Lamine Yamal kama false left, right wing.
Barcelona hii ya La Masia Hispania.
Sasa hutaki mimi si unaniuliza swali na kujibu au na majibu yako?
Sawa, endelea.
Nimekwambia Barcelona unajua wewe. Akiwekwa pale Elie Mpanzu anacheza first 11, uwezo wake, IQ yake ya kuamua maamuzi, mikimbio yake, dribbling with speed, with anticipation, running with ball, chance creation. Kwa sasa hivi NBC Premier League, yani vilabu vyote hadi nyuma mwiko waweke, yeye ndio the most assist Tanzania. Uongo? Yeye ndio mpiga assist za mwisho wa kwanza Tanzania. Jamani, uongo? Siji kuwa ameposti nasema uongo? Sasa nani kama Mpanzu, uwezo wa kutengeneza nafasi, uwezo wa kukimbia, pumzi, fitness level, ball brain, ball balance, ball technique, technical ability ya mchezaji, maamuzi ya mwisho. Nani kama Elie Mpanzu Kibisawala? Ligi kuu Uingereza na Spain kote anacheza tena nafasi ya kwanza.